Yale Mungu aliyenipatia, amenipatia asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Hakunipatia jana, amenipa asubuhi, na ninataka tushiriki hayo maandiko. Last week Sunday, mwalimu aliyesimama akahubiri, alihubiri juu ya mambo ya Holy Communion, mambo ya meza takatifu, na mimi leo Mungu akanipa Zaburi 128 yote vile ilivyo. Kuna mambo hapo Mungu anataka tukaongee ama tukasemezane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nakaribisha wote, karibuni wote ambao mmekuja, karibuni ambao ni mara yako ya kwanza pia kufika mahali hapa, karibu. Bwana aweze kukubariki na kuongezea. Amen. Na pia Bwana akawatende mema. Tutasoma Zaburi ya 128. Kama umepata naweza kusema haleluya ama amen. Kama umepata, kama hujapata nitasubiri upate, kwa sababu nataka tusome pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Biblia, kwa sababu huwezi kuqualify kuwa mwanafunzi mzuri kama hauna vitabu na kalamu. Utaqualify shuleni kuwa mwanafunzi mzuri ikiwa utakuwa na kalamu na utakuwa na vitabu. Nao katika nyumba ya Mungu ni kuwa na Biblia. Biblia ndiyo Yesu akawaambia akiongea na wanafunzi, akitoa mfano akisema, unaweza ukauza shati ili ukanunua Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, unaweza ukauza kuku ukanunua Biblia. Haleluya. Kwa hivyo ni vyema ukuwe na Biblia. Ya simu unaweza ukaitegemea, lakini pia kuwa na ile Biblia asili, sababu kuna mambo mengine yamepunguzwa katika simu ambayo ukilinganisha na Biblia ya sawa unakuta kuna kitu anaacha. Nitasoma basi kama vile ilivyoandikwa, nitasoma kwa Kizungu. Biblia inasema, "Blessed is everyone who fears the Lord, who walks in his ways. When you eat the labor of your hands, you shall be happy, and it shall be well with you. Your wife shall be like a fruitful vine in the very heart of your house. Your children like olive plants all around your table." Verse 4. Behold, thus shall the man be blessed who fears the Lord. Number 5. The Lord bless you out of Zion, and may you see the good of Jerusalem all the days of your life. Verse 6. Yes, may you see your children's children. Peace be upon Israel. Nitashukuru tena na nitasoma hayo maandiko. Nataka tuyashike wote, hata hayo maandiko inaweza kuwa wimbo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Blessed is everyone who fears the Lord, walks in his ways. When you eat the labor of your hands, you shall be happy, and it shall be well with you. Your wife shall be like a fruitful vine in the very heart of your house. Your children like olive plants all around your table. Behold, thus shall the man be blessed who fears the Lord. The Lord bless you out of Zion, and may you see the good of Jerusalem all the days of your life. Yes, may you see your children's children. Peace be upon Israel. Baba, ni asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa sababu ya upendo wako na ukuu wako. Nakushukuru Mungu wangu, nalihimidi jina lako kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante.
Asante Yesu kwa ajili ya neno hili tunapolishiriki, ambao ni mkate wa uzima, kaweze kutuhudumia. Mimi nikapungue, wewe ukaongezeke. Mawazo yetu yote sote tulio hapa yakaondoke, wewe ukaingie na ukatujaze kupitia kwa neno lako. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba huyo mtoto aliye nje akuwe ndani. Kuna hatari ya kuwa nje na mtu wengine wako ndani. Not advisable. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako, tunakushukuru. Tumeomba tukijua ya kwamba wewe ni mweza na utaendelea kutendea watu wako. Kwa hivyo tumesoma maandiko hayo matakatifu, na kwa ajili ya neno lako Mungu, najua kuna mtu ataenda kupona, kuna mtu ataenda kufunguliwa, na kuna mtu ataenda kutoka hapa akiwa ana afya isiyokuwa afya ya kawaida, afya aliyokuja nayo, akapate ongezeko, kwa sababu neno lako ni mkate wa kiroho, na mkate wa kiroho uko na uweza wa kupenya mahali popote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema blessed is everyone who fears the Lord. Ni mbarikiwa ama ni heri kwa yule ambaye anamuhofu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana anayemuhofu Mungu ni kwamba ametambua Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hivi leo wanamtumikia Mungu wasiyemjua. Kuna watu ambaye leo wamejitoa muhanga, ni wahuduma wakubwa katika kanisa la Mungu. Hata wengine wanahusika ni mashemashi, wengine ni wale ambao wanaitwa wanaobebea mchungaji Biblia, wengine ni waimbaji wa hali ya juu, wengine ni wanaitwa mama kanisa. Yaani ukiangalia huyo mtu, ile nafasi aliyo nayo kwa kanisa ni kubwa sana, na kumtumikia yule Mungu amejitolea, hata ikifika wakati wa kutoa anatoa mpaka wale wengine wanashangaa. Lakini ukiangalia maisha ya huyo mtu, hakuna dalili zozote za kuonekana kwamba amebarikiwa. Hakuna dalili zozote za kuonekana kutoka Januari mpaka mwezi wa 6 kuna utofauti wa maisha, kwa sababu amemtumikia Mungu huyu kwa moyo wake wote. Ndiyo maana wakati mwingine huwa nawaambia maisha haya ya kiroho si maisha ambayo utayaelewa vile utakavyoelewa baraka za asili. Baraka za asili ni tofauti na baraka za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nilisimama hapa nikasema kuna tofauti ya kibali, yani favor, na kuna tofauti ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni nguvu ambayo inamwezesha mwanadamu, uwe umeokoka ama hujaokoka. Neema inakuwezesha kukutoa kiwango chengine hadi kiwango chengine. Kuna neema unaweza pewa ya kuanza safari, na upewe neema ingine ya kwenda hiyo safari, na upewe neema ingine ya ukifika kule ukaweze kukamilisha kile ambacho unataka kufanya. Na kuna neema ingine utapewa ya kuanza kurudi, na ukirudi ndio unakumbuka kwamba haukumshukuru Mungu, ndio unaanza kumshukuru Mungu. Huyo ni mtu ambaye hajaokoka, lakini Mungu amempatia neema. Hiyo ndio inaitwa neema. Neema inaweza kukusababishia kitu fulani, neema ya Mungu, ukaishi kwa muda fulani, na hiyo neema ikiondoka, unasikia mtu ameisha. Neema ni kama yani kifaa chochote, yani kifaa kinachotokana na nguvu za Mungu kinaoweza kukuhurumia kuishi muda fulani, ukigojewa kama utabadilika utoke katika hali unaofanya isiyompendeza Mungu.
Mungu, lakini unamtumikia kwa neema. So ile neema ikiondoka, unasikia huyo mtu ameondoka, amekufa. Yaani ni kama onyo fulani, ni kama warning. So uko katika kifungo fulani unatumikia, na hicho kifungo kikiisha, yaani ile neema ikiisha, then unasikia huyo mtu hayuko tena. Kibali ni nguvu inayosababisha mwamko katika ulimwengu wa roho, yaani msukumo katika ulimwengu wa roho, katika vitu ambavyo vinatendeka katika ulimwengu wa roho. Kibali kinasababisha nguvu iliyo katika ulimwengu wa roho, nguvu ya Mungu inasababisha, inachipua zile baraka ambazo zimefichika katika ulimwengu wa roho. Kile kibali kazi yake ni kuchipua ili zile baraka ambazo zimefichwa, ambazo hauwezi ukazishika kwa mkono wako, zile baraka zikichipuka, watu wakianza kuona kubarikiwa kwako, hicho ndicho kibali. Ulikuwa unateseka, bwana wanaona umetoka katika mateso. Ulikuwa unaishi maisha ya umaskini, mara ule umaskini umeondoka. Biashara yako ilikuwa imekamatwa katika ulimwengu wa roho, kibali cha Mungu kitachipua nguvu iliyo pale ndani katika ulimwengu wa roho. Maana mambo yanayoendelea katika dunia usiyoijua ni mengi, na ndiyo yanayopinga kuendelea kwa mwanadamu. Kwa hivyo kibali kinasababisha, kibali kinachochea, kibali kinaingia ndani mahali ambapo macho ya damu na nyama hayawezi yakaona. Kibali kinasaidia kufungua masikio ambayo damu na nyama haiwezi kasikia, mpaka ufunguliwe masikio ya ndani, masikio ya ulimwengu wa roho. Kibali kazi yake ni kuchochea, kufungua macho ya kiroho, kufungua masikio ya kiroho, ili ukaweze kuelewa mambo yanayotendeka. Ndiposa kibali kinapochipuka, ukienda kwa ofisi kuomba kazi, unapewa kazi. Kwa nini? Kibali kimesababisha milango katika ulimwengu wa roho ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko haya huenda ikawa umesoma kutoka Genesis mpaka Revelation, umefanya theology, umepewa degree, lakini hiyo haitoshi pasipo kibali. Huenda ikawa saa hii unaitwa profesa wa Biblia, lakini hiyo haitoshi pasipo kibali, kwa sababu kibali kinafanya kazi na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukisomea haya maandiko, uyasomee pasipo ufunuo na nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo ni shule tu umeenda na shule yako ikaishia hapo. Kuna mambo mengi ambayo hayako katika hii Biblia. Kuna vitabu vingi haviko katika hii Biblia, na wewe umesomea hiyo Biblia vile ilivyo, maana hiyo ndio tunaita theology. Theology nzuri ni ile ya kusikiza Roho wa Mungu anasema nini, kwa sababu chochote kilichofichika Roho wa Mungu atakufunulia. Vile unavyojua Zaburi 23 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6, utajua tofauti na yule anayejua akisoma akifunuliwa na Roho Mtakatifu. Maana kuna zaidi ya kujua hii Bible, na zaidi ya kujua hii Bible ni kutegemea sauti ya Roho Mtakatifu. Yesu alipokuwa akipaa, alipowaacha mitume wanafunzi wake ambao ni disciples, aliwaambia ninaenda, ninarudi kwa Baba yangu, lakini nitawatumia msaidizi. Msaidizi huyu ni Roho Mtakatifu ambaye Matendo ya Mitume 1:8 inasema akiisha kuajilia Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Akiisha kuajilia mtapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mtapokea nguvu, na ile nguvu itawapatia ujasiri wa kuweza kumtumikia huyu Mungu. Na baada ya Roho Mtakatifu kuja, mitume walianza kufunguka macho ya kiroho, wakaanza kufunguka masikio ya kiroho, wakaanza kujua vitu ambavyo Yesu aliwatajia, lakini aliwaachia katikati, kwa sababu aliwafundisha kwa mafumbo. Aliwafundisha kwa mafumbo ili wakaweze kufunuliwa na mwalimu ambaye alikuwa fuate, na ndio huyo ambaye alitumwa, ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumeimba hapa tukasema huko juu mbinguni kuna wazee 24. 12 disciples ndio hao ambao ni hao apostles, ndio 12. Hao ndio wazee. Wale mitume 12 ndio hao. Ukiwaangalia wote walikufa vifo vibaya, ni kwa sababu Mungu aliwapokea. Bwana Yesu asifiwe. The rest 12 ni wale wanaowakilisha makabila 12 ya Waisraeli, ndio maana wakaitwa 24 elders. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho ukienda theology utaulizwa ni kwamba hawa wanaitwa elders, 24 elders, na walikuweko tangu kitambo hata kabla Yesu aje. Ndiyo, ni kweli. Lakini sasa Yesu mwenyewe kabla misingi ya dunia kuweko alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna dunia ya kiroho ambayo ilikuwa ina exist na ilikuwa na hao 24 elders. Ndiposa wakaja wakazaliwa asili, lakini in actual sense they were existing in the spiritual world. Kwa hivyo chochote ambacho kinatajwa kwa jina la Mungu kilikuweko kabla dunia kuumbwa. Hata wewe ulikuweko. Na Mungu alijua kwamba utaokoka. Mungu alijua ya kwamba siku fulani utakuwa mahali fulani, siku fulani utahubiri. Mtoto uliye naye ako katika kitabu cha Mungu ya kwamba utakuwa na mtoto na utamuita jina fulani, kama vile Yesu alizaliwa na ikasemekana ataitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja na watu wake. Amen.
Amen.
Na the original name, the real name of Jesus is Yeshua. Bwana Yesu asifiwe. Hii ingine Yesu ilikuja na Jews, lakini the original name of Jesus Christ is Yeshua. It's a Hebrew term. Bwana Yesu asifiwe. Yeshua. Kuna nguvu ndani ya hiyo jina. Ni kama vile Mungu ana majina yake. He is Jehovah Jireh, He is Jehovah Yahweh, Jehovah Adonai, Jehovah Nisi. Yaani majina ya kwamba ni Mungu wa majeshi, ni Mungu wa mavuno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu wa rehema. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo ambayo mpaka umtafute Mungu, si utafutiwe. Kuna tofauti ya kutafuta Mungu na kutafutiwa Mungu. Utafute Mungu, umtumikie Mungu unayemjua. Shida kubwa ambayo tunayo na imeingia duniani na imeingia makanisani mpaka tumedharauliwa ni kumtumikia Mungu usiyemjua. Mungu usiyemjua ni gani? Haujui kujisomea maandiko, kazi yako ni kusomewa. Haujui kuomba, kazi yako ni kuombewa. Nikuulize, utaombewa mpaka lini? Utasomewa Biblia mpaka lini? Nafasi ya mambo mengine unayo kabisa. Una nafasi ya kukaa na kufanya mambo yako, lakini ikifika Jumapili wewe umekuwa mtumwa wa kusomewa maandiko, umekuwa mtumwa wa kuombewa, umekuwa mtumwa wa kusukumwa kama wilibaro, umekuwa mtumwa wa kusukumwa kama mkokoteni. Utasukumwa mpaka lini? Na Yesu ako karibu kurudi. Nahurumia sana wanadamu, maana wengi saa hii wamenaswa na nguvu za kishetani.
Wengi wanahubiri kupitia kwa rehema za shetani, sio rehema za Mungu. Madhabahu yameshikwa mateka, wachungaji wameshikwa mateka, wanatumia nguvu za Illuminati, nguvu za Freemasons, na wanatumia hii Biblia ninayoitumia. Lakini kwa sababu washirika wameshikwa, wamefungwa, hawana ufunuo wa kujua mahali pa sawa na mahali ambapo si sawa. Kwa hivyo wameshikwa watumwa wa kupindukia, na kazi yao ni kunyonywa pesa mpaka ukiombewa njoo na bahasha. Ni wapi Yesu aliitisha bahasha? Hakuna. Ni wapi Yesu aliitisha sadaka ni ya kuombea? Yesu alikuwa anakutana na watu wametesekea njiani, anawaambia chukua mattress yako na uende na usirudie dhambi tena. Miujiza ndio imetangulia, hata hakuna kuokoka, hakuna kuambia watu acha dhambi. Ni miujiza, miujiza, miujiza. Ole wenu na miujiza yenu, mtapatikana na miujiza yenu na mtaenda motoni. Mwingine anauliza kwa mtandao, who are you to judge? I am not judging you. Kile unachofanya ndio kinakuhukumu na ndicho kitakuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaendelea kutapeli washirika, endelea kutapeli. Na wewe unayehubiri injili ya kweli, endelea kuhubiri injili ya kweli, maana Yesu anakuja na anakuja kuchukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 8, ukisoma mstari wa 10 na 11 na hapo 12, ukisoma mwanzo hapo kuna mahali inafuatana malaika saba makerubi. Makerubi ni malaika ambaye si malaika tu huachiliwa hivi hivi. Malaika huyo akaenda mahali huwa anakuwa na assignment. Katika hao malaika saba wanakuanga na assignment, aachiliwi hivi hivi. Huyo sio kama wale mnaita guardian angels ama malaika ambao anakuja kusimamia katika mashtaka. Kuna hali kotini, maana kuna koti ya shetani. Ukidanganya huo unapelekwa, halafu kitabu kinafunguliwa, malaika anatoka kule, mnasimama kizimbani, anakutetea, anasema huyu ni sawa, halidanganya, lakini si kupenda kwake, ni mambo mengi wewe umefanya mangapi, kwa hivyo mwachilie mwanangu, unarudi duniani. Kwa nini? Mungu hataki uangamie, Mungu anataka uishi. Kuna watu ambao wanafikiri kuzimu imeumbiwa wanadamu. Kuzimu haijaumbiwa wanadamu, kuzimu iliumbiwa shetani na malaika wake. Nataka ujue hivyo leo. Hakuna mwanadamu ambaye Mungu angependa aende jehanamu. Jehanamu imeumbiwa shetani na malaika wake walioasi kutoka juu mbinguni. Ni mapenzi ya Mungu kila mwanadamu aliye na pumzi aokoke, apone maisha yake, auone ufalme wa Mungu. Lakini kwa sababu adui amechacha, ameanza na anafanya kazi na malaika wake wa giza. Kuna malaika ametajwa hapo, nimesema katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 8, ukisoma mstari wa 10, 11, 12, utakuta kuna malaika ambaye anaitwa Pakanga. Pakanga ni roho ambayo inaweza sababisha maisha yako yakawa duni. Hiyo roho ya pakanga ikaachiliwa area hii, hata watu huenda wasipate mavuno, magonjwa yakaanza kutawala, watu kufa, maana ni roho mbaya. Pakanga ni roho ya damu, roho ya madhabahu ambao sio mchezo. Akaonekana amekuja na hicho chombo na ameweka ndani pakanga. Is a spirit, ni roho ya mauaji, Ni roho ambayo ikianza mahali watu waanza kufilisika, ikiingia kanisani watu wanaanza kutoweka moja moja, hawatakaa kwa hiyo kanisa. Hiyo roho ikiingia kwa familia, ndoa haikai. Hiyo roho ikiingia kwa biashara, hiyo biashara inafungwa. Maana ni roho ya kuvuta ikipeleka pande ile ingine, inatoka kwa Mungu. Lakini yule anayemtegemea Mungu, Biblia inasema hatasononeka. Bwana Yesu asifiwe. Yule anayemtegemea Mungu, hizi baraka ambazo Mungu anasema ni heri yule anayemhofu Mungu, hizo baraka Mungu alizokutamkia, ukiwa utamhofu Mungu, ukiwa utamwogopa Mungu, bila shaka hizi baraka ametaja hapa ambazo zitatumikia mpaka watoto wako na kizazi hata kizazi, children, your children's children. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anaangalia mpaka kizazi chako cha nne, baraka hizo zinakufuata. Lakini huyu jamaa anaitwa Shetani, ana wivu, baraka anazigeuza kuwa kibaraka. Mahali kuna baraka anageuza kuwa laana. Mahali ambapo vinaachiliwa vizuri vizuri kwako ananyakua. Na kuna vitu vingi sana vimeibiwa wakati wa usiku, maana mwizi mara nyingi anateka advantage usiku, wakati mwanadamu amelala ndio anaiba. John 10:10 inasema mwizi aji ila kwa kuiba, kuua na kuharibu, na giza ni ya mwizi. Kwa hivyo yeye huja usiku, kile Mungu ameachilia, baraka ambazo Mungu amekutamkia, biashara yako inayoendelea, anakuja usiku. Na wengi huvamiwa usiku kupitia kwa ndoto na wasielewe, maana maandiko yanasema hivyo hivyo. Job 33 verse 15 inasema kwa ndoto Mungu hunena na watu wake kupitia kwa ndoto na kwa maono, wakiwa katika usingizi mzito, lakini wasielewe, kwa sababu adui ameziba masikio yao, adui ameziba macho yao, na wanapovamiwa katika ndoto, jambo mbaya ikawakamata katika ndoto. Maana life we are is spiritual. Ukishinda katika ulimwengu wa roho, utashinda katika ulimwengu wa asili. Lakini ukishindwa katika ulimwengu wa roho, that's when now you need a backup. Na ndio maana utake usitake, you need your brother, you need your sister. Katika maisha haya tunaoishi, lazima unahitaji mwenzako wa kusimama na wewe. Ndio maana ukajikwaa kiroho, upate mtu kiroho akushike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ibada hii inayoitwa fellowship ilizaliwa makanisani na ilianzia wakati wa mitume. Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 42 mpaka wa 46. Fellowship ya kwanza ilianzia hapo. Na Biblia inasema walikuwa wakimega mkate pamoja, walikuwa wakiomba pamoja, wakiimba pamoja, na kila mtu aliishi sawasawa, maana hakuna aliyekuwa na zaidi kuliko mwingine. Aliyekuwa na zaidi waliweza kugawana na wenzao. Hiyo ndio inaitwa fellowship, na huo ndio unaitwa upendo. Lakini adui anapigana na huo upendo uharibu, anapigana na huo upendo mpaka umeingia makanisani, mpaka umeingia kwa wachungaji. Hatupendani kwa sababu adui amevamia mwili wa Kristo. Alafu unaona ni kawaida. Nilishangaa sana mahali ingine nilienda kuhubiri, nikakuta wamefikia mpaka kiwango cha sasa wameacha kunywa chai kwa fellowship ya wachungaji, kwa sababu katika hao hapo hapo Judasi yuko hapo na ana target yule ambaye Mungu anamuinua, anaweka chai supu, akikunywa aende Na anasema hiyo ni yake, hiyo kikombe na hiyo mwekeni fulani. Ni fellowship gani ambazo mnafanya na akina Iskarioti? Mungu si awafunulie. Wachungaji, Mungu awafunulie, ujue anayekukula umuombee, because hao ndio wale tunaitanga wounded lion. Hatutawaachilia wapotee, ila tutawaombea hiyo roho ya usaliti iwatoke, wamtumikie Mungu. Na kama kuna mchungaji anafanya kazi na nguvu za Illuminati, tutamwombea mpaka akataliwe huko, arudi aanze kuhubiri injili ya Yesu. Manake wengi wanaenda huko kwa kutafuta sifa, wanatafuta sifa, wanatafuta pesa, wanatafuta washirika, ili aonekane ana washirika wengi. Akiwa na washirika wengi apate sifa, lakini ni sifa za duniani. Huko juu mbinguni hakuna sifa zozote. Hao washirika huko juu mbinguni, Mungu akiwaangalia anaona tu wanahangaika, maana ni macandidates wa kuzimu. Ole wa wachungaji walio aina hii ambao wamefanya mambo hayo wakijua, maana wanajua Yesu anakuja upesi. Kwa hivyo shika kile ulicho nacho vizuri, shikilia imani yako. Ni ngumu sana kuona mahali ambapo kunahubiriwa ukweli, ni ngumu sana kuona washirika wakiwa wengi. Kwa sababu gani? Adui atawapiga vyovyote wasije. Maana neno ambalo ungelisikia lingekusaidia. Umeangamia kwa miaka mingi, umeteseka kwa miaka mingi. Kwa hivyo utanyimwa kujua mahali ukweli huko uende, utanyimwa hata kukanyangia. Hata unaweza kuwa umelala vizuri, umepanga kuwa utaenda mahali fulani, ukiamka asubuhi kuna roho ilikutembelea usiku, imetake over serikali, imekwambia leo kula ulipanga, kesho uendi, utaenda mahali fulani, ili kila mwezi uendelee na mateso ambayo unateseka kuanzia Januari mpaka Disemba, una mbele wala nyuma, mateso. Sio kupenda kwa Mungu. Na wale ambao mnaomba mkifunga shetani, wacha kuharibu nguvu ukifunga shetani. Shetani kazi yake iliisha, yeye anatumana akiwa mahali yuko. Na isitoshe Mungu mwenyewe amemuumba shetani, na wewe mwenyewe umeumbwa na Mungu, na kuna kile ambacho Mungu ameweka ndani yako ambacho ni kikuu kuliko shetani mwenyewe. Funga majini ambayo yanatumwa, funga wachawi ambao wanatumwa kuja kupigana na wewe. Maajenti wake ndio wako kazini, lakini yeye Biblia inasema amefungwa na nyororo, yuko pale yuko, na si hapa chini ya ardhi. Wengine wanamtumanga hapa chini, hayuko hapa chini, ako pale alitumwa. I think ni nchi za huko Nigeria, kuna mahali makao yake, kuna makao yake ambayo anaishi hapa duniani, lakini si hapa. Hapa ni mahali tunapeleka watu tunawazika. Atakuwaje hapo na yeye si mfu? Yeye amefungwa na ako makao yake ambapo anangojea siku ya mwisho pamoja na wafuasi wake wachoma. Maana kuna hell, hell is real na heaven is real. Moto unakuja, moto ambao utakuwa mkali, na huo hautakuwa na mambo ya ati kubembelezana. Hiyo siku hakuna siku ya kuombana lift. Tarumbeta imelia, matendo yako ndiyo yatakuwezesha kuona ufalme wa Mungu, na sio kumtumikia Mungu. Ni uhusiano wako na Mungu, kuacha dhambi, kuishi maisha matakatifu, kujitenga na mambo ambayo hayampatii Mungu utukufu. Fanya kile ambacho kinampendeza Mungu wako, na ni lazima uokoke ili ukafikie kuona uso wa Mungu. Pasipo kuokoka hakuna shortcut. Miracles haitapeleka watu katika uzima wa milele, hakuna. Hiyo ni bonus.
Ukiokoka unapata. But muujiza wa kwanza ni kuokoka, kuacha dhambi, kumtumikia huyu Mungu. Ukimtumikia kama umeokoka, kuna thawabu inakungojea. Biblia inasema ukimtumikia kwa moyo wako wote, hata miaka yako ataiongeza na atahakikisha afya yako ni nzuri, na katika uzao wako hakuna mimba itakayopotea. Bora umemtumikia na umempenda yeye na umeacha maovu yote, anasema atakuongezea miaka.
Amen.
Ukitaka kusoma hayo maandiko naweza andika ni Exodus 23 verse 25 and 26. Ndio anazungumzia hiyo ninayosema. Unaweza fanya maandiko hayo kama wimbo wako wa kila wakati. Kama kuna magonjwa yanakusumbua, mkumbushe Mungu hayo maandiko. Wengi wanajua yale tu, kwa mapigo yako 30 tumepona. Yes, we carry healing, but kuna promises ambazo Mungu huwa anapeana na anapeana na kanuni. Yes, the scripture says by your that stripes we are healed. Ni sawa, hiyo maandiko imesema hivyo, but kuna principles, kuna kanuni ambayo Mungu anasema ufuate. Sio ati kwa mapigo yako 30 tumepona. Umefanyia hayo mapigo 30 kazi ndio upone? Wewe unaendelea kuwa mlevi, unaendelea kupiga umalaya huko nje, unaendelea kufanya mambo yote, majani unakula kama mbuzi, halafu jioni unasema kwa mapigo yake 30 tunapona. Tunapona na nani? Kuna mbuzi ambao ushaisikia ikisema kwa mapigo 30 tumepona? Kwa hivyo kila mgukaa na majani, wewe uko na roho ya mbuzi, kwa hivyo ni mbuzi. Na mpaka hiyo mbuzi itoke ndani yako ndio kwa mapigo 30 afanye kazi. Kwa hivyo kila kitu ambacho kiko katika maandiko ni unabii, na unabii haufanyi kazi katika maisha yako usipoufuatilia kwa maombi na kupiga magoti na kumlilia Mungu na kusoma maandiko na kutoa, ndio ule unabii ufanye kazi. Kuna maunabii mengi yatatolewa mwaka huu. Hivi Januari kuna mapastors, kila pastor atatoa unabii wake, kila pastor atatoa unabii wake, na wote zitakutana hapa kwa hewa, na unabii ambao utafanya kazi kwa mshirika. Maana sisemi ni makosa kutoa unabii, ni yule ambaye atafuatilia kwa neno na kuomba na kutoa sadaka, ndio hiyo neno itimie katika maisha yake. Ni rahisi sana kutoa unabii, lakini ni ngumu sana ule unabii kutimia katika maisha yako usipochukua hatua. Faith comes by hearing and hearing and hearing the word of God. The same. Huwezi kuamini kwa kitu ambacho hujakisikia na hujakichukulia hatua. Lazima uchukue hatua. Kuna watu wengi wanaangamia huko nje kwa sababu ya kutokujua ukweli. Ni maombi yangu hata mahubiri haya tunaohubiri hapa yawafikie, malaika wa Mungu wawatembelee, wawafikie, ili wakapate kupona na waishi. Na wakipona na wakiishi, watakuwa na sababu ya kumshukuru Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Bwana akazidi kututetea na ahadi ambazo ameandika katika maandiko yake matakatifu. Zaburi hiyo niliyosoma 128 inataja mpaka wake zetu, inataja mpaka watoto na wajukuu wetu. Kwa hivyo hiyo ni family iliyokamilika. Maana kama ni laana inachukua kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Isipokatwa, isipovunjwa, inaendelea tena hivyo hivyo. Na laana ni uchawi, kwa sababu hii laana inakuja nini? Na Mungu anasema atatubariki. Laana ni uchawi. So isipokatwa inaendeleanga hivyo hivyo, inakula ikikula. Lakini wewe uliokoka, kwa nini uteseke? Kwa nini Mungu huyu aliyekuokoa asikufungue, akuweke huru? Ni maombi yangu kafunguliwe.
Amen.
Mungu akuweke huru kutokana na mateso unayopitia.
Amen.
Kuna vitu vingi katika maisha tumeibiwa, wengine mmeibiwa furaha yenu, wengine mmeibiwa vitu vya thamani ambavyo Ukikumbuka katika maisha yako, huwa moyo wako unaumia sana, na hiyo inakuzuia kuwa na breakthrough katika kazi hii ya kumwishia Bwana, safari hii ya kumwishia Bwana. Lakini Mungu akaone hoja ya moyo wako, Mungu akakuhurumie, Mungu akakutoe katika hicho kifungo na huo utumwa ambao unakufanya badala ya uendelee kazi yako, unakaa mahali pamoja. Sio mapenzi ya Mungu kukaa mahali pamoja, ni mapenzi ya Mungu kama mtoto wake ukabarikiwe na ukaone hizo baraka.
Amen.
Ni mapenzi ya Mungu uwe na afya ambayo afya hiyo mwanadamu mwingine akaona atakuuliza, na wewe unaishi maisha yaliyo namna gani? Na mtoto yoyote aliye katika nyumba ya Mungu, ikiwa pale kwa ile nyumba kuna mafuta ya Mungu yanafanya kazi, wacha haya mafuta ya chupa, kama kuna mafuta ya Mungu yanafanya kazi, hao watoto utawaona huwa wananawiri, nyuso zao utaziona tofauti na watu ambao wako huko nje, kwa sababu dhambi inafanya mwanadamu anazeeka, ana wear out, yaani anaendelea anga kuwa scrap. Dhambi inafanya mwanadamu anakuwa scrap. Ukitaka vizuri, angalia waliookoka na uangalie wale ambao hawajaokoka, utaona tofauti, hata ngozi zao ziko tofauti, kwa sababu kuna mafuta yaliyo ndani yako, mafuta yasiyokauka. I'm not talking about the anointing oil. I'm talking about the spiritual oil. Mafuta ya kiroho, mafuta ambayo yanakupatia misuli katika macho yako, misuli katika masikio yako, misuli katika sauti unayoitoa katika mdomo wako, because unatoanga moto ukiongea. Macho yako yakiangalia mchawi, mchawi anaangalia chini. Kwa nini? Kuna mafuta ndani yako yanayofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na mafuta haya yakichipuka ndani yako, hautajikuta mahali kuna masengenyo. Mafuta haya yakichipuka, yani yakianza kuchemka, badala ya masengenyo wengine kusengenyana na wao, utawakemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenye atakuja kununua kwa njia ya kukufilisi, anakuja kununua, kumbe si kununua, anakuja kukufilisi. Mkono wako kwa sababu asubuhi uligusa hizo vitu, hakija ataregeshwa. Kwa nini? Kuna mafuta ndani yako. Sio yale ya kupewa unanyunyizia, sio yale maji unapewa unarushia, ama kitambaa unaambiwa panguza, paka mafuta panguza. Hapana, yale yaliyo ndani yako hayakauki, na hayo ndiyo Mungu anayeyatambua. Ukiwa na hayo, hakuna mahali ambapo huwezi ukaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi Mungu alininenea wazi akaniambia, ukiniamini na uwe mwaminifu, nimekuita. Na nikiacha kazi, kuna watu wengi waliniuliza, wewe unaacha kazi uende wapi? Kazi nzuri hii, mshahara mzuri, unawacha uende wapi? Nikawaambia mimi sina amani, na huwezi fanya kazi ukiwa huna amani. Nasikiza aliyeniita, na nikasikiza hiyo sauti na nikatoka. Na Mungu akaniambia, kwa kuwa umenitii, na wewe utajua kwamba ni mimi niliyekuita. Na Mungu akikuita kweli, wacha kuitwa na wanadamu. Mungu akikuita, kitu cha kwanza huwa anaweka kitu mkononi. Hakuna mtoto ambaye mzazi anaweza mtuma dukani kama hajampatia pesa za kumtuma akanunue kile kitu anaenda kununua. Hivyo hivyo Mungu akikuita kwa kazi yake, Mungu akikuita ukafanye kitu fulani, ataweka kitu mkononi. Aliweka fimbo kwa mkono wa Musa ndiye akamuita. Akamuuliza, katika mkono wako kuna nini? Akasema kuna fimbo. Chapa jiwe na maji yatapasuka na yakatoka. Basi Mungu atakupa kitu mkononi.
Amen.
Na akikupa mkononi atakuonyesha ni wapi utaenda. Na hapo utaenda, hicho ulicho nacho mkononi ndio kitazaa mkate wako wa kila siku. Maana anasema atatupatia riziki yetu ya kila siku. Mungu hatakuacha uteseke. Amen.
Amen.
Kwa hivyo mimi nilipoacha kazi sijawahi teseka. Watoto wangu hawajawahi teseka. Nyumba yangu tunaishi, tunakula chenye tunataka. Kwa nini? Nilitii sauti ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna siku tutaishiwa. Na wewe kama unamtumikia Mungu kweli, na wewe ni mchungaji, Mungu akusaidie uache kuishiwa ishiwa. Na tunaishiwa zaidi kwa sababu matumaini yetu tumeweka kwa washirika. Na ukiweka mtumaini kwa washirika, Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Na hiyo ni roho ya umaskini. Mungu anifundishe hata mimi, na ninashukuru kwa sababu aliniambia usiwahi tegemea mwanadamu, nitegemee mimi. Haleluya.
Amen.
Na mimi hivi hii kanisa tumefungua mwezi wa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sasa tukimaliza tutakuwa ni kama miezi 7 mwaka huu. Na tumemuona Mungu. Na tulipofungua hii kanisa for the first time, muda haujaisha, nilikuwa naona ndege zikipita hapa. Hiyo sitaacha kusema, tukijenga hapa na huyu mzee, tukisaidiana hapa, yeye ni shahidi. Tunaona ndege zinapita hapa, hii ndio njia ya ndege zikienda airport. Tunaziona. Sijui kama niliongea nikasema siku moja nitaipanda. Yes, na mwaka huu nimepanda ndege na sikulipa hata ndururu. For the first time. Nikasafiri nikaenda kule nimeenda na nikarudi. Na nikaambiwa, sauti ikaniambia vizuri, sasa safari zimeanza. Na ujue kwamba pia nimekupandisha kiwango.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi sitachezea hicho kiwango. Mungu akitaka kukuinua atakuinua. Na hataangalia status zako, hataangalia CV yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hataangalia umezaliwa kwa familia gani. Ikiwa alimuinua Yusufu na akalisha familia yao na akawa prime minister, hata wewe Mungu atakuinua.
Amen.
Mungu angalie umezaliwa kutoka kwa familia sijui ni nini. Mungu akikuita atakupatia kitu cha sababu ya kukuita wewe. Ile iliyoko mtumikie na umtumikie Mungu naye mjua, na hautajuta kutumikia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukimuishia huyu Mungu na tumpende, atatushangaza. Amen.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo nataka ujue ya kwamba Mungu anatupenda. Na wakati unazidi kuja katika nyumba yake, kuna chakula fulani huwa unakula katika nyumba ya Mungu. Hicho chakula ndio kitakufanya unawiri. Kwa sababu kuna chakula unaokula kila wakati na unarudi unasikia njaa. Lakini kuna chakula hiki ambacho ukikikula, chakula cha kiroho, ndicho kitaweza kunawirisha ngozi yako. Kwani hii ingine unakula lakini kila wakati, mara ukiamka unasikia hivi, mara ukiamka wasikia hivi, mara huli pilipili, mara uliambiwa sile nyama ya mbuzi, mara uliambiwa sijui usinywe chai ambayo ina sukari. Ni kwa sababu gani? Hicho ni chakula cha kupigana na mwili wako, lakini kuna chakula cha kupigania mwili wako, na hicho chakula ni haya maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ukila neno la Mungu utakuwa na afya na afya ya Mungu. Amen. Ukila Holy Communion na unywe damu ya Yesu, maandiko yanasema katika maandiko kinukulu yanasema kunyweni hii ili mkakumbuke kifo chake. Haisemi mkawe na afya ya Yesu, inasema mkakumbuke kifo chake. Na pamoja na hiyo damu pia inaharibu maagano na ina renew pia maisha yako pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hatari iliyoko, Holy Communion zimekuwa fake. They are so much fake. Mnakula Holy Communion, kumbe mnaingia maagano ya kuzimu, lakini hamjui. Mungu pia akawafungue. Kitu cha kwanza, Holy Communion haipeani kwa mtu ambaye hajaokoka. Hata kama uliwekewa kipaimara na hujaokoka na umekuwa kila Holy Communion, unakula hukumu. Na hata kama ulibatizwa, ule ubatizo wafanya haraka twende zetu, na unakula Holy Communion, unakula hukumu na unajipunguzia siku zako za kuishi hapa duniani. Kwa hivyo mwenye anastahili kula Holy Communion ni umeokoka, umeacha dhambi.
Utakulaje mwili wa Yesu na wewe mwenyewe humjui huyo Yesu, hata hujaokoka? Chunga sana. Afadhali ikipeanwa utoke uende, kama hutaki kuinua mkono saa hiyo uokoke, toka uende. Ama sivyo usichukue hiyo Holy Communion, kwa sababu unajitafutia mauti. Wengine wenu mmepoteza maisha yao kwa sababu ya kula meza ya Bwana pasipo ya kujiuliza maswali, pasipo ya kutubu, pasipo ya kustahili na mafikira ya kujua wewe ni mwenye dhambi. Unaendelea kujipunguzia siku zako kwa kula Holy Communion. Holy Communion kitambo ilikuwa inaliwa na makuhani peke yao, kwa sababu watu walikuwa wanakufa ovyo ovyo. Hiyo roho ya wakati wa Anania na Safira inakuja. Ukicheza na neno la Mungu unazikwa. Tena vijana ndio watakuzika. Siku hizi naona wachungaji ndio wako namba moja kwenda kuzika, sababu kuna bahasha napeana. Nienda mahali nikaambiwa, lazima utayarishe tena, uulize kwanza kuna bahasha ya kutosha, maana mimi nakuja na gari. Mchungaji, na kazi ya kuzika kwa Biblia ni youth ndio walikuwa wanazika. Lakini utamwona mchungaji huyo kola hapo kila kitu na jihami, nguo ingine ndefu mpaka akimwona anampisha, naenda kuzika. Kazi ya wachungaji ni kuhubiri na kutayarisha watu kuona ufalme wa Mungu. Achia vijana wakazike, achia deacons wakazike, na wewe uhubiri Injili. Mwingine anauliza deacon ataendaje na bahasha? Ameandikwa wapi aendaje na bahasha? Wewe umeandikiwa wapi uende na bahasha? Mungu atusaidie na atufungue macho. Amen.
Amen.
Nataka nifike hapo, nataka kuomba. Simame sote, nataka kuomba. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu ni wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
Bwana u sehemu yangu,
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
pamoja pamoja O Maria, pasikutaka
Ili niheshimiwe,
na yanikute mashaka, sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika
safari yangu natembea
na wewe. Uniongoze safarini, mbele
unichukue,
mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Uniongoze safarini,
Tunapoimba wimbo huo, huenda ikawa uko katikati yetu na hujaokoka. Tunapoendelea kuimba huo wimbo, naomba mahali ulipo kaweze kuinua mkono wako. Pengine uko katikati yetu na hujaokoka, nataka kuomba na wewe kaweze kumpokea huyu Yesu awe Mwokozi wa maisha yako.
Pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe
Uko na hitaji, unaweza kusonga mbele tukaweza kuomba pamoja na wewe. Uko na hitaji na kitu ambacho kimekuwa kikikutatiza, njoo tuweze kuomba pamoja nawe. Tunapoendelea kuimba huo wimbo, mlangoni pa mbinguni niingie na wewe. Tunapoendelea kuimba huo wimbo, tembea kaweze kuomba pamoja
na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Asante Yesu, asante Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, umejaa rehema na neema. Hakuna Mungu mwingine tunayemwabudu isipokuwa wewe. Hakuna Mungu mwingine tunayeliitia jina lake isipokuwa wewe, aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeumba bahari, aliyeumba kila kitu, hata aliyeniumba mimi. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe tunayekutambua katika makao haya, katika madhabahu haya. Wewe unena, uongea vitu ambavyo Mungu mwanadamu hawezi akaviongea. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akayafanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi akazitoa. Wewe ni Mungu, haufananishwi na kitu chochote. Kuwa asante, asante Mungu wa mbinguni. Uko na hitaji, unataka kuombewa kwa mara ya mwisho, tembea uje. Uko na hitaji kwa mara ya mwisho, tembea uje kaweze kuomba. Unapoimba wimbo huu, wewe ni Mungu, haufananishwi. Unapoimba huo wimbo, wewe unatuliza mawimbi baharini, wewe ni mtuliza mawimbi. Unapoimba huo wimbo, tembea uje ukaweze kuomba na wewe.
Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Haleluya.
Sema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Kweli haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Kweli wewe haufananishwi na kitu kingine. Baba, haufananishwi Kitu kingine.
Maombi yangu
Naomba urudie maombi haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, sogea mbele kidogo hapa,
yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, ni kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe.
naja kwako, futa jina langu katika kitabu cha mateso, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Na kama kuna mtu nimeshikilia, nimemwachilia katika ulimwengu wa roho. Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, ondoa jina langu katika kalenda ya kichawi, andika jina langu katika kitabu cha
Maombi yangu yafike kwako
Yafike kwako
maisha, maisha ya uzima.
Baba, moyo uliobondeka utadharau, ni kiu yangu, kiu yangu, haja yangu,
Amen. Oh, asante Yesu. Oh, asante Bwana kwa sababu ya binti huyu. Naomba Mungu wa mbinguni, kila roho ambayo inamwandama, roho ya magonjwa, roho ya mateso, Mungu wa mbinguni, kuanzia sasa
Haja yangu
nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange.
magonjwa, laana za ukoo zinazomwandama, vifungo ambavyo vinavyomwandama, Baba Mungu wa mbingu, achilia radi ya moto, achilia nguvu zako, achilia uweza wako, achilia nguvu ambazo ni nguvu zinazotokana na uweza, kwa jina la Yesu. Kila roho ambayo inakuandama ninaikamata katika jina la Yesu, ninavunja hiyo nguvu yoyote inakuandama, ninaharibu, ninapasua. Yes, achia moyo wake, achia maisha yake, achia maisha yake, nasema achia maisha.